Mtazamaji wa Pwani Media, hivi ndivyo Mwenge wa Uhuru ulivyowasili mjini Kibaha mkoani Pwani na kufanya makabidhiano kati ya mkuu wa wilaya Kisarawe Nixon Simon na mkuu wa wilaya Kibaha Sara Msafiri.
Mimi Nixon Simon John, mkuu wa wilaya Kisarawe, nakabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unang'ara na kumetameta pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiwa na afya njema na unadhifu kwa mkuu wa wilaya ya Kibaha. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Sara Msafiri Ali, mkuu wa wilaya ya Kibaha, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa mwaka 2022 kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe ndugu Nixon John ukiwa unang'ara na kumeremeta. Nakiri kupokea wakimbiza mwenge wa kitaifa, wakimbiza mwenge wa kimkoa, wakufunzi wawili, naahidi kuwatunza. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na baada ya makabidhiano hayo, mkuu wa wilaya ya Kibaha alitoa taarifa ya miradi ambayo mwenge huo wa uhuru uliweza kutembelea na gharama ya miradi hiyo.
Miradi 11 kwa mchanganuo ufuatao. Mradi mmoja utazinduliwa, miradi miwili itawekwa mawe ya msingi, miradi miwili itatembelewa. Taarifa 6 ambazo ni ya ujumbe mkuu wa sensa watu na makazi na ujumbe wa kudumu zitapokelewa. Pia vifaa vya ujenzi shule ya sekondari Sofu vitakabidhiwa ikiwa ni mchango wa Mwenge wa Uhuru katika miradi ya maendeleo. Gharama za miradi hiyo ni shilingi bilioni 1,643,408,016,650 kwa mchanganuo ufuatao. Serikali kuu milioni 786,075,400. Halmashauri milioni 47,320,000. Wahisani milioni 307,137,500. Nguvu za wananchi milioni 500,783,750. Michango mingine ya Mwenge milioni 2,500,000. Jumla kuu ya miradi yote ni shilingi bilioni 1,643,816,650. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mwenge oye!
Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa mwaka 2022 Sahili Gelaluma alizungumza na wananchi mambo mbalimbali ikiwemo kusisitiza juu ya sensa na anwani ya makazi itakayofanyika mwezi Agasti mwaka huu.
Na ndugu zangu, zoezi hili la sensa ya watu na makazi litakalofanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu 2022 ni zoezi au itakuwa ni sensa ya awamu ya sita, ikiwa sensa ya awamu ya kwanza ilifanyika mwaka 1967 baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na sensa ya awamu ya mwisho imefanyika mwaka 2012. Zoezi hili huratibiwa na ofisi ya takwimu vikishirikiana na ofisi ya mtakwimu mkuu kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya sheria ya takwimu sura namba 351 kifungu cha 6a. Ndugu zangu wana Kibaha, zoezi hili huzingatia utaratibu wa kuhesabu watu au kuchukua taarifa za watu mahali walipolala usiku wa kuamkia siku ya sensa. Hivyo ndugu zangu, ni muhimu kila mmoja wetu aweze kushiriki zoezi hili la sensa ya watu na makazi, kwa sababu huisaidia serikali katika swala zima la ukokotaji wa pato la taifa, huisaidia serikali katika swala zima la kutambua idadi ya ongezeko la watu na hali zao, huisaidia serikali katika swala zima la mgawanyo wa mitaa, majimbo sambamba na anwani za makazi. Pia huisaidia serikali katika swala zima la uundaji wa sera na mipango ya maendeleo. Hivyo ndugu zangu mwana Kibaha, mwenyewe unaangalia jinsi gani zoezi la sensa lilivyokuwa la muhimu sana katika maendeleo au katika mustakabali wa maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali inatusisitiza tujitokeze kuhesabiwa kwa hali na mali, tutoe taarifa zetu kwa usahihi kwa makarani wa sensa watakaokuwa wanakuja katika kaya zetu wakiwa wameambatana na viongozi kutoka serikali za mitaa. Wakuu wa kaya, hakikisheni mnakuwa na taarifa za mgeni au wageni waliolala katika kaya yenu na kuondoka asubuhi ya siku ya sensa.
Bila kusahau wakuu wa kaya, kama utakuwa unalazimika kuondoka katika kaya yako, basi hakikisha katika kaya yako kabaki mtu mzima atakayetoa taarifa kwa karani wa sensa pindi atakapofika katika kaya yako. Kuna wale ndugu zangu mnaofanya shughuli za kwa mama, wawindaji, watafuta madini, wavuvi, hakikisheni mnarudi katika kaya zenu au kambi zenu tayari kwa kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi.
Mara baada ya tukio hilo, Mwenge wa Uhuru ulitembelea miradi mbalimbali iliyotekelezwa na serikali ikiwemo miradi ya barabara, kituo cha afya cha Pangani, shule ya msingi Bundikani na miradi mingine ikiwa ni pamoja na Organization of Youth Against Risk Behavior inayojihusisha na elimu juu ya dawa za kulevya na kuwaunganisha walengwa na tiba ya methadone.
Tunapowasaidia hawa watu waraibu, sio wote wanaoingia kwenye biashara hiyo, tuiweke wazi, si ndio? Kuna watu ambao wana uwezo wao, kuna watu ambao ni professionals ambao wengine wamesoma, wanahitaji kazi, wanahitaji connection. Kwa hiyo sio wote tu wanaoingia kwenye nini, kwenye biashara hizo. Tumeanzisha grupu lingine hapo ambalo wanataka wafungue kiwanda cha upigaji matofali, yaani ndio kitu wanachokipenda, na tumeanzisha vikundi, tumeviunganisha halmashauri. Kwa hiyo from mwezi wa 7 vitapewa nini, uwezo wa kujiendeleza. Wote mwenye magari hapa, si mnapigwa finga kila siku, si mnaibiwa kila siku? 90% ya wale watu ni hili kundi ambalo liko kundi hatari. Kwa hiyo sisi hapa tuna appreciation kwenye community kwamba watu walikuwa wanaibiwa ndizi, watu walikuwa wanaibiwa kuku, lakini kupitia asasi hii ya OYABI kuna mtu yuko hapa, japo muda hauruhusu angeongea, anaitwa Joseph, yuko hapa, anaweza kuongea, yani ni a very good witness, anaongea na yuko mwazi kwamba mimi nilikuwa na hizo tabia, watu walikuwa wafugi kuku, mikungu ilikuwa haikai, lakini currently gari ikija dakika 2 ushalia, lakini sasa haibi tena. Tumeshaelewana eh? Kwa hiyo hili kundi tukilitazama kama serikali concrete, tukiliangalia, mimi naongea Kibaha hii tutasafisha, na siku moja mtatupa appreciation kama OYABI kwamba mmefanya kazi nzuri, you need the best way. Yaani hata mama huko aliko rais wetu ajue kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi nzuri ambayo ni ya kuokoa jamii. Jamii yote inategemea vijana.
Mtazamaji, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.